Nini kilitokea usiku ule?
Kwanza naweza nikasema nashukuru sana kwa watu ambao wamenisupport mpaka hapa saizi, mpaka leo tupo hivi tunaongea, unajua, yeah. So kilichotokea obviously sisi pale ni tunaishi kama familia Pluto Republic, kama ambavyo tunakujaga Wasafi, kama tunavyoendaga kwenye media tunaenda tunatambulisha like sisi vijana tunasapotiana sisi kama sisi. Kwa sababu mimi nimepata platform, kwa mimi nina wasanii wangu au nasema nina watu ambao wapo nyuma yangu ambao nawasupport ambao bado hawajasikika. Wapo wengi. So tunaishigi studio kama familia. So kuwepo pale tuna katika kujikongoja tukawa tumeweka plans kama nilivyosemaga, kuna kipindi kuja kwenye interview kwamba wasanii wataanza kutoa ngoma moja moja hapa mmoja baada ya mwingine. So tulikuwa kwenye plan kwamba wasanii wengine washa shoot. So nikasema kuna msanii wangu anaitwa Flex. Inabidi ya shoot video. Kwa hiyo tukawa tumeongea na director anaitwa Director Joma. Yeah, so tukawa tumeongea naye akaniambiaje, kwa nyimbo yake jinsi nilivyoisikia inabidi tushuti asubuhi sana. Yaani tushuti ili tuliwahi lile jua la asubuhi, wanalipenda madirector jua saa 11 kunakuwa na kijua fulani kina rangi nyekundu hivi. Nataka tushuti Ununio. Sehemu ya wazi tushuti hivi, atakuwa juu hivi, tutashuti video, atapata picha ambayo director alikuwa anaipenda, akatuonesha, tukaona okay, so okay. Kwa hiyo ili tuende video tukawa tumeplani siku, ndio ile siku ya siku ile. Sisi hatukaagi nje, ni ndani ya gate. Yaani unajua hata ulishirikisha hawezi kuingia pale, mfano Wasafi akaingia hadi humu ndani. Anatafuta, amesema ni mlinzi shirikishi. Sasa humu ndani umeingia kufanya nini? Umeingia hadi humu ndani unaleta ulinzi shirikishi ndani humu kama humu. Unajua labda wangekuwa nje ya gate, sio nje tu pale, nje ya gate. Watu walikuwa ndani. Wameingia hadi studio, wamevunja mlango. Yaani mpaka mtu anasikia ndani anakuvunjia mlango, mlinzi shirikishi anavunja mlango wa mtu. That means wewe uko uzururi. Ulikuwa ndani, sio?
The Switch.